Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimeona niwaletee somo fupi kidogo, na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu limbwata ya kinyezi, yani uchawi wa kinyezi. Sasa hii limbwata huwa ni nzuri na pia ni mbaya. Sasa unaweza kutumia hii limbwata ya kinyezi kama unataka mtu kwa mfano aachishwe kazi, ama akosane na mtu, ama hata kama ni bibi na bwana wapigane wakosane, ama kama ni marafiki pia wakosane wapigane. Sasa hii huwa ni limbwata ambayo unaitumia kwa ubaya, si limbwata ambayo unaitumia kwa uzuri. Kwa hivyo kitu unatakiwa kuwa nacho katika hilo limbwata, unatakiwa uwe na karatasi yako hii ya kwenda chooni, ita tissue paper unazijua hizi. Alafu hapo utaandika jina lako la muhusika vile nimeandika yangu. Alafu unatakiwa uandike yale maneno ambayo unataka yaende yakafanyike. Hapa kwa mfano wangu nimeandika huyu ni John, na nataka wapigane, wakosane na waachane. Sasa unaandika vile unavyotaka wewe. Nikiwa kwa mbali mtu anaweza kuona vizuri. Kwa hivyo nimeandika huyu John nataka achukiwe, wapigane, waachane. Sasa ukimaliza utachukua hii karatasi yako na uwe tayari unajua uko tayari kwa kwenda haja kubwa. Kwa hivyo utachukua hii karatasi yako utaenda nayo chooni, na wakati unakuwa unafanya shughuli yako inafaa yale maneno umeandika katika hii karatasi uyarudie, uyaseme. Kama ni mtu alikukosea, uweke ile hisia ya uchungu, useme vile unavyotaka wewe ifanyike. Kwa mfano hapa nitasema wewe John, nataka uchukiwe kabisa na bibi yako kwa mfano, ama uchukiwe kazini, nataka mpigane, nataka muachane, vile unavyotaka wewe. Uongee kabisa na ile uchungu yako yote. Alafu kishamaliza utachukua hino karatasi sasa hii utajifutia kule kwenye kule kwa pale kutakuwa umemaliza kufanya haja yako kubwa. Alafu ukijifutia utaichukua utaitumbukiza kwenye ile shoo la choo, alafu utamwaga maji yako, utamiminia maji, kama ni kuweka maji utamiminia maji iende, ama utaflash kwa kizungu. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka nilete ile somo ni zuri, na hii limbwata ukifanya vizuri baada ya kama ya mwezi utakuwa unaanza kuona matokeo. Kwa hivyo hii ni limbwata nzuri sana, na kitu nitasema kama ni mtu kwa mfano yuko na bwanako ama uko na bibi yako, tafadhali sasa zile utakuwa unaandika kama itakuwa ni wewe bibi na yule bwanako yuko na mwanamke, wakati ukiandika hapo usiweke bwanako, usiweke jina la bwanako. Utasema tu unataka yule unataka jina la yule mwanamke hapa, alafu utasema unataka aachane na bwanako. Kwa sababu ukikosea ukiweka bwanako hapa sasa yule bwana ataenda. Kwa sababu vitu ambavyo vitafanyika, watapigana, lakini hatarudi kwako tena. Kwa sababu ndio maana nasema hiyo ni tahadhari. Ukiandika usiandike jina la yule mtu wako. Kwa mfano kama ni bibi na bwanako yuko na bwana fulani, bibi mke fulani, usimwandike jina la bwanako hapa ndani. Hii karatasi ambayo tunaenda kuitumia kupanguzia nani sehemu yako ya maliza nayo haja kubwa, usiweke jina la bwanako. Kama wewe pia ni bibi, ni bwana pia unamtengenezea bibi yako, usimweke bibi yako unless unataka tu wapigane alafu aende kabisa asiwahi rudi. Kwa hivyo hapo nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo kwa leo nitasema jamani, shukran, jioni njema, mchana mwema, asubuhi njema, na muwe na wakati mwema, na msisahau kusubscribe video zangu. Asanteni na shukran.